Masuala ya sisi kujiuliza wote tuliomo ndani ya chumba hiki, nini sababu kubwa za watu kufanya matukio kama hayo? Lakini haraka haraka ukiulizwa unaambiwa ni wivu wa mapenzi. Watu wanauana katika mazingira ya wivu wa mapenzi. Ukienda upande wa pili nakwambia watu wanauana kutokana na migogoro ya ardhi. Ukienda engo nyingine unaambiwa watu wanauana kwa sababu ya mambo ya kishirikina. Ndio haya mambo matatu ambayo yanasababisha watu wengi kufa. Ukiachana na mwingine labda watu kujichukulia sheria mkononi, kuwa watu labda watu wanaotuhumu katika masuala ya wizi. Lakini makubwa ni hayo matatu. Tuwezi tukabaki tukasema tu kwamba matukio Kagera, matukio Kagera. Hapana. Lazima tuwe na sababu na lazima tuwe na kitu cha kufanya sisi tuliomo ndani. Na ndio maana hao wote tulioitana humu ndani, tukiamua kwamba mauaji yasitokee, hayatatokea. Tukiamua wote tuliomo ndani. Tukianza na viongozi wetu wa dini, viongozi wa kimila, wazee maarufu wa mji huu, askari kwa ujumla na wengine wote, na watendaji, kwa sababu matukio haya yanatokea kwenye kata zetu tulizoko huko. Sasa nini wajibu wetu sisi watendaji wa kata na sisi askari tulio kwenye kata katika kuzuia matukio yasitokee?
Sasa mnategemea tangu enzi hizo za Mutesa nani kwamba mnazaliana kwa kiwango hiki, ardhi hii isiwe ndogo. Watu mna madigrii, madoctors hapa manini, bado mnaongea habari ya mgogoro wa ardhi. Why don't you move to another area? Tanzania ni Kagera tu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mnabii mfikiri pamoja, mkawaambia wananchi wa Kagera, wa Haya, sio kabila gani wanaishi hapa. Sasa yenyewe kama mnafikiri kwamba ukitoka hapa Bukoba utakufa na hutaweza kuzaa watoto kwa sababu umetoka Kagera, lakini mnatakiwa mlione hilo katika njia tutakayojadiliana hapa, kwa sababu jibu la hili linahitaji jibu la kitaalamu na la wazi tu. Hatuwezi kuendelea kusubiri watu wanaona kwa sababu ya ardhi. Tena mkiweka kwenye sababu za mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na mheshimiwa kwamba eti mmeona kwa sababu ya mipaka ya ardhi, mnaaibisha ofisi ya mkuu wa wilaya, mnaaibisha serikali hii.
Kwa mimi nizungumze hapa nafasi ya viongozi wa dini. Hebu turejee kwenye nafasi zetu. Wazee wa mila na jadi, turejee kuangalia vijana kama wanafuata misingi ile ya kimila na taratibu, kwa sababu hakuna jamii isiyokuwa na utamaduni. Kila jamii ina standard yake. Sasa hivi tunalalamika tu kwamba vijana maadili yameporomoka. Maadili ni standard ambayo iko kwenye jamii imewekwa, ni kama norms, haionekani. Kila anayezaliwa anatakiwa aifuate afikie pale. Kwa hiyo kwenye jadi, uongozi wa jadi, tuangalie mila na jamii zetu zikoje, maadili ya Mtanzania yakoje, vijana wetu sasa hivi. Lakini pia ni watahadharishe kwenye kitu kingine. Issue ya mitandao imekuwa na changamoto kubwa sana. Sasa hivi tumeruhusu vijana kuingia kwenye masimu, kwenye nini. Wengine tunaangalia na masenema ya ajabu ajabu ambayo yanatengeneza spirit, wanatengeneza ile hali ya imani ya vijana, kuwaondolea hali ya hofu ya kuhofu, wanakuwa wakatili. Kutwa nzima mtoto anaangalia issue tu za mapanga, watu wanachomana, wanauana. Huyu ataogopa kumstabu mtu na kisu, ataogopa kumpiga panga.